Every day is a brand new day kwako mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV, langu jina ni Msafiri Constantine Lubakije, na leo katika kumtapisha nyongo naenda kumtapisha nyongo mwanababa wa kipekee sana hapa, namzungumzia Ali Kiba. Ali Kiba alizaliwa tarehe 29 Novemba mwaka 1986 huko Tanzania, Dar es Salaam. Ali Kiba career yake yeye ni mwanamuziki na mtunzi wa muziki. Mwaka 2017 alijipatia kuwa manager wa Rockstar, na vile vile tarehe 20 Mei mwaka 2016 alijipatia deal ya kusign Sony Music Entertainment akiwa na wasanii maarufu kama vile Wizkid, Chris Brown, Davido. Lakini Davido alijimove on baada ya kuona record label hiyo haina mashiki kwake. Ali Kiba aliachia albamu iliyoitwa Cinderella iliyofanya vizuri sana East Africa. Yaani hapa naizungumzia Kenya, Tanzania, Uganda, ambapo nilikuwa ni bonge moja la kiki iliyotikisa sana. Ali Kiba alipata kujulikana zaidi na kupenya kwenye soko la muziki vizuri alipoachia ngoma ya Aje na Mwana Dar es Salaam. Pamoja na hayo, aliachia ngoma kali Oma ya Jiji iliyokuwa inaitwa Seduce Me iliyokiki vizuri sana katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Alipata viewers wengi wa kutosha. Project kubwa ambayo alishawahi kuifanya Ali Kiba ilikuwa inaitwa 18 akiwa na R. Kelly, Navio, Amani na wasanii wengine tofauti tofauti. Huyo ni Ali Kiba aliyekaa miaka mitatu bila kuachia ngoma yoyote, na baadaye aliachia ngoma mbili, ngoma hizo ambazo zilizompa tunzo tofauti tofauti. Ngoma hizo ni Aje na Mwana Dar es Salaam, huku Seduce Me ikiwa extra song. Na hata hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram ana followers 3.2 million bila ya kumfollow hata mtu mmoja. Ali Kiba ni hatari sana. Tuzo alizozipata ni Tanzania Music Award, East Africa Music Award, Insta Awards, MTV Europe Awards, Sound City Music Awards, WhatsApp Music Awards na kuendelea. Kuhusu familia, Ali Kiba ana mke na watoto watatu ambao hakuzaa na mkewe huyo kipenzi, lakini watoto zake wanaofahamika kwa majina kama Samil Kiba, Samira Kiba na Amaya Kiba. Huyo alikuwa ni Ali Kiba. Nafunga hii hapa kama inavyokwenda. Usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram ukiandika Msaloch47. Kwako ni kipaji namba moko ambaye nakufanya ujisikie happiness za kutosha na kukuletea zile stories zote zilizo happen wiki nzima. Hii hapa ni TZ Time Online TV. Vile vile usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram @tztimeonlinetv, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika ukurasa wetu wa YouTube. Nakupenda sana, ni kipaji namba moko. Ciao.